Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mshauri anaaminika kuliko mume, mshauri anaaminika kuliko mke, mshauri anaaminika kuliko baba mzazi, mshauri anaaminika kuliko mama mzazi, mshauri anaaminika kuliko boss. Me as a counselor, watu wananiamini mimi, mtu ananiamini mimi kuliko anavyomwamini mumewe. Mtu ananiamini mimi kuliko anavyomwamini mkewe. Na moja ya sababu ya kuaminika ni uhakika wa kwamba hapa ili nipone lazima nieleze kila kitu. Na nitaeleza kila kitu nikiwa najua kwamba huyu bwana hataniaibisha wala hatatoa siri zangu nje. Hatatoa. Kwa hiyo sisi washauri tunabeba siri nzito nzito za watu. Alikuja client mmoja akasema, mchungaji, nateseka na hili jambo. Yule pale ndio ni mume wangu, lakini hana mtoto hata mmoja kwangu. Hana mtoto hata mmoja. Watoto wote tulionao hamna wake. Nilikuwa nikimwambia twende tukapime, ananiambia mimi ndio na matatizo. Yeye hataki kwenda hospitali. Kila siku mimi nikienda hospitali, mimi napima naambiwa mimi sina matatizo. Yeye anakuja ananiambia kwenu umelogwa. Kama hospitali unasema hauna matatizo basi umelogwa. Ndugu zako wachawi. Sasa dada likawa linamuuma, yaani mimi ndugu zangu wachawi wachawi wachawi. Akaamua kwenda kujaribisha. Aone kama ndugu zake wachawi au ni vipi. Akaenda huko nje ya fence. Za ndani ndio huwa zinachukuaga muda mpaka sijui uvumilia, sijui tulia, sijui fanya nini. Kule nje za bila kutegemea ambazo hazitakiwi. Hizo hazinaga uvumilivu. Yaani ukikosa moja tu, one mistake one goal. Kaenda nje siku moja mbili tatu tu. Mama anaona maembe, mara malimao, mara anakula udongo, mara nini. Tayari. Lakini akajua ndio ile pale. Sasa bwana anamwambiaje? Taambiaje kwamba sasa hivi imejibu na wakati imejibia nje kule. Na yeye aamini. Na hao ni wapendwa, sio kwamba wapagani, wapendwa. Kwa hiyo mama akarudi na shangwe. Amejibu maombi. Kukawa na ibada nzuri ya kumshukuru Mungu. Naambia mume wangu, yale maombi tulikuwa tunamlilia Mungu. Aisee, mwacheni Mungu aitwe Mungu, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Na mume anasema kweli kabisa, mke wangu, ngoja tumshukuru Mungu. Wakashukuru Mungu, wakashukuru Mungu, wakaomba. Kweli mume akafurahi, akatangazia ndugu zake wakafurahi, wote wakafurahi, marafiki wakafurahi, mtoto akazaliwa, kila mtu akawa anampenda. Na alipozaliwa tu, siku mume anakuja tu kumuona mtoto kwa mara ya kwanza, cha kwanza tu mke alichosema, cheki kanavyofanana na wewe. Yaani baba mtupu kumjengea yeye psychologically kwamba aisee, nimetoa photocopy. Sasa sio mmoja, kalea na mwingine. Kwa hiyo ndio sasa linamtesa, anaenda kanisani, kila mahubiri akihubiriwa, huyo mwaminifu, yani hapa anasema mimi hapa. Hapa anasema mimi. Akipiga magoti kuomba anasema, kuna roho inamwambia wewe hebu nyanyuka. Unaombaomba nini? Unamdanganya mume wako, unamdanganya Mungu, hebu toka hapa. Hayo makelele hayo yanamtesa, yanamtesa. Lakini hawezi kumwambia mume wake, hawezi kumwambia mama yake mzazi wala baba yake mzazi. Hawezi kumwambia hata best friend, hawezi. Hawezi. Akasema the only person I can tell this story is the counselor. Mtu pekee nitakaye kwenda kumwagia ili zigo nimwambie sasa niambie natokaje hapo, ni counselor. Ndo akalileta kwangu. Akasema mchungaji, nakwambia yote in and out, ilivyoanza mpaka ilivyokuwa.
Kwa sababu najua hapa ndio mahali sahihi. Sio pa kuaibishwa bali pa kusaidiwa. Sio pa kutangazwa bali pa kusaidika, nitoke kwenye hili tatizo. Kwa hiyo akanimwagia yeye. Ndio unakaa sasa, unaona kichwa kinawasha. Unajikuna hapa kuniki. Unaanzaje kuisolve hii issue bila kuaffect any sides? That is counseling. Bila kuaffect any sides. Na kila side isaidike. Secret. Client's secret, privacy. Tunza siri za mshauriwa. Kama wewe ni mtu mwenye kifua kidogo, hupaswi kuwa mshauri. Unaweza kufanya kazi reception ofisi ya mshauri, lakini sio kuwa mshauri. Ushauri hutaweza, kwa sababu ushauri ni kubeba mambo mazito ya watu na kuyatatua bila kuwatangaza, bila kuwaaibisha. Secret. Kwa hiyo zungumza ukweli, lakini pia uwe mtu mwenye usiri, uwe na ability, kifua cha kutunza siri. Na kuna wengine wanatoaga siri kwa visingizio vya maombi. Jamani, Bwana asifiwe. Naomba tumuombee baba fulani. Naomba tumuombee. Tuliweke hili jambo kwenye maombi. Yaani inakuwa kama yeye hana mpango wa kutoa siri, ila ni issue ya maombi. Jamani, tumuombee baba fulani kwa sababu yani kuna tatizo moja kwenye ndoa yake. Yeye na mke wake hawaishi vizuri. Alikuja mke wake akanielezea, jamani msiwaone tu watu wanapiga mapambio kanisani, tayari siri inaanza kufunguka. Hey, kwa nini? I say. Alikuja mke wake hapa nyuma, hapa kwenye hapa hivi pana likidonda. Kumbe alichoma kisu na mume wake. Alimchoma kisu hivi. Kumbe mume wake anamfanyaga hivi na hivi. Siri zote ambazo wewe alikupa ili umsaidie, wewe unazitoa in the name of prayer. Jamani tumuombee sana. Jamani hebu tuchukue dakika mbili tumuombee familia fulani kwa sababu ya hili na hili na hili. Hilo unalolitaja ndio siri unaziweka out. Kwa hiyo whether direct or indirect, haitakiwi utoe siri. Direct ni ile kusema jamani, mtu fulani msimuone hivi, 1 2 3, hiyo ndio direct. Indirect ni ile ambayo unaitoa siri ya mtu kwa mfumo labda wa maombi, jamani tumuombee fulani. Au kwa mfano mchungaji mmoja alikuwa anawaambia washirika wake, anawaambia naomba mtu akiwa na jambo lolote zito, usije ukakubali unakufa na jambo lako zito na mimi mchungaji wako nipo. Tell me. Mimi ndio baba yenu wa kiroho, niko hapa kuwasaidia. Ukipatwa na jambo kabla hujafa nalo, njoo nieleze. Hata kama ni zito namna gani, mimi ninacho kifua kama baba yenu wa kutunza siri hata nzito. Kuna watu wengi hapa walishanieleza siri zao, ninazo na sijawahi kumwambia mtu yeyote. Kweli kabisa, miaka yote nimezitunza kwa uaminifu. Kwa hiyo hata wewe ya kwako siwezi kuitoa nje. Kama sijaweza kutoa siri ya mama fulani, eti mama fulani sema nimewahi toa siri yako. Huyu mama msimuone hivi, aliwahi niambia jambo zito na Mungu amenisaidia kulitunza mpaka leo. Watoto watatu wote alionao sio wa mume wake. Yani hapo mume wake hana mtoto hata mmoja. Jambo zito kama hilo. Lakini mama huyu alikuwa ni mwaminifu, akanieleza na mimi nikalielewa. Na huu sijui ni mwaka wangapi hata mumewe hajui chochote. Mpaka ninavyozungumza hivi hajui na hatajua. Na sio huyo tu, yule mama pale anafanya kazi benki. Kuna siku alishapiga dili la milioni 200, wameiba hela za benki na wenzake wakagawana, na zingine tulijengea kanisa hapo. Lakini ni siri. Mungu amemsaidia kule serikalini wamefunika funika mpaka leo haijulikani, lakini hao ndio walikuwa wameziba zile hela. Lakini amenieleza, nikamwambia usiwe na wasiwasi, hiyo nitabaki naye na sitamwambia mtu yote, na ninaapa hata leo siwezi nikamwambia mtu yeyote. Hiyo sasa ndio ile inaitwa indirect. Kwa hiyo unaweza ukawa unaitoa out of good heart, kuwaelezea watu, kuwashuhudia watu, kuwafanyia nini, lakini unamwanika.
Unamweka hadharani. Kwa hiyo whether it is direct or indirect, mshauri hatakiwi kutoa siri. Amen. Na hata yale makaratasi ya watu nayoandikia siri zao, yale pia unatakiwa uyafiche. Sio unataka kumshauri mtu unaandika notes zake na nini na nini alafu unazitupa tu hapo. Zinatunzwa mahali ambako hapawezi kufikika kwa urahisi. Sita, asiwe mwenye ubaguzi wa aina yoyote. Mbaguzi hataki kuwa, mshauri hataki kuwa mbaguzi. Asiwe mwenye ubaguzi. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 28 anasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Wakolosai 3:11, hapo hapana Myahudi wala hapana Myunani wala hapana Myahudi, hapana mwenyeji wala mgeni, hakuna ubaguzi. Kwa mshauri anatakiwa kujiepusha na ubaguzi katika maeneo manne yafuatayo. La kwanza, mshauri anatakiwa asiwe na ubaguzi wa kikabila. As a counselor, ondoa ukabila. Akija mtu wa nyumbani kwenu, hata counseling yenyewe mnafanya kilugha, kwa sababu tuko na wa nyumbani. No. Ukiingia kwenye ushauri, uwe very professional. Fuata kanuni. Counseling inaendeshwa na kanuni. Hata kama ni ndugu yako, hata kama mnafahamiana, ukiingia kwenye counseling hakuna kuongea kilugha. Because of these principles. Kwa mfano, moja ya kanuni ya counseling. Counseling inasema hivi, professional counseling. Kwa mfano, kama umekuja kwangu nikakucancel labda issue zako, alafu baada ya hapo tukakutana Mlimani City, labda uko wewe na mume wako au na mke wako au na nani. Mimi kama counselor sitakiwi kuwa wa kwanza kuanza kukuongelesha au kukusalimia. Unaona eh? Nikifika pale Mlimani City nimekuona ndio, na wewe umeniona, najua tulifanya counseling jana au juzi au siku fulani. Yule sijui kama ni mume wako au ni mke wako au ni nani. Sitakiwi kukuzungumzisha pale mambo ya tulioongelea kwenye ushauri. Bwana vipi mnaendeleaje na mume wako? Kumbe huyo mume mwenyewe hata hakujua kama alikuja counseling. Alijiiba kuja kutafuta uponyaji. Alafu ataanza kuweka maswali, ala, huyu nani, mlikutana wapi? Mpaka unaulizia, anakuulizia vipi sasa hivi? Iko kilichokuwa kimeongelewa hapo ni nini? Kwa hiyo utajikuta wewe kama mshauri umechangia kuongeza tatizo la yule mshauriwa maradufu kuliko lilivyokuwa. Ndio maana professional counseling wanasema ukikutana na client wako barabarani, aanze yeye kukusalimia. Usianze wewe. Aanze yeye, na wewe jibu anachokuuliza yeye, usiweke extra. Habari za leo kaka, reply nzuri dada. Basi. Sio nzuri counselor, nzuri dada. Jibu anachokuuliza kijibu, weka full stop bila maelezo ya ziada. Kwa sababu yale maelezo ya ziada yanaweza yakawa ni mlango wa kumfungua mtu macho kuona kwamba ala, kumbe huyu naye kumbe hivi. Siku moja alikujaga client moja, nikamhudumia. Alafu nikakutana naye mahali yuko na ndugu zake. Akasikia, nilihisi tu kama amepatwa na hofu ya haraka. Kumbe alichokuwa na hofu kwamba nitaanza kumuulizia maendeleo ya ile kesi aliyokuwa ananiambia kuhusu ndugu zake. Na ndugu zake wakijua kwamba alikuja kwenye counseling kwangu, atakuwa amekwisha. Sasa imagine mimi nilikuwa nafahamiana na mmoja wale ndugu zake, lakini yule hata sikumsalimia. Nilimsalimia yule ndugu yake, nikaongea naye, na yeye hata hakusubutu kuniambia habari za leo. Nikaongea na yule ndugu yake na nikamaliza, tukaachana. Yaani alipofika huko alinipigia simu akasema, mchungaji, natuma na sadaka. Na kutumia na sadaka ya vocha. Yaani kama kuna siku umeniokoa ni leo.
Nilijua utanisalimia pale, utaniulizia yale mambo na nini na nini. Yaani ungekuwa umeniwashia moto ambao sijui kama ningekuja kuuzima. Nilimwangalia nikasema asiponisalimia sitamsalimia because of this principle, kwa ajili ya kanuni hii. Nikaacha. Ukabila. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia ukabila, hata kama ni ndugu yako, kwenye counseling msiongee kilugha. Ongeeni lugha ya kawaida. Mbili, ubaguzi wa dini. Counselor hatakiwi kuwa mbaguzi wa dini. Kwamba wewe unahudumia Wakristo tu. Waislamu, Waislamu ugusi. Counselor anahudumia watu wote. Mimi kwenye counseling room nimehudumia mimi ni Mkristo, mimi ni mchungaji, lakini nimekanseli Waislamu wengi sana. Wengi sana, vijana kwa wanaume, vijana kwa watu wakubwa, wanaume kwa wanawake, wanandoa, wasio wanandoa, Waislamu wengi. Kwenye counseling nimekanseli Wahindi ambao wanaabudu masanamu, wana miungu yao ya mang'ombe na nini na nini na nini. Au nimewafanyia counseling na wote hao wamepona. Na wote hao wamefunguliwa. Na sio wote wameokoka. Wengine mpaka counseling imeisha, matatizo yao yameisha, lakini hawajaokoka. And that is not a problem. Tatizo la wachungaji wengi wanaamini kwamba akimfanyia mtu counseling lazima aokoke leo leo. Kama aokoki na counseling hamna. Ndio maana yule bwana alipomkuta kijana ameshika sigara, alikuwa anaenda kuombea duka lake na maombi akabadilisha. Na kwenye maombi siendi, narudi zangu nyumbani, siwezi kupoteza muda wangu. Kanuni za counseling zinasema akija Muislamu anataka ushauri, mshauri. Akija Muhindi anataka ushauri, mshauri. Bila kumlazimisha. Kuna kipengele cha imani nitakuja huko. Bila kumlazimisha dini yako. Fuata kanuni za ushauri. Msaidie. Kama anataka kuokoka, very good. Very good. Lakini isiwe force. Isiwe nguvu, isiwe sharti la lazima ndo apate huduma ya ushauri. Na tatu, mshauri atakiwi kuwa mbaguzi wa rangi. Mbaguzi wa rangi. Akija mzungu anawapita wote, unamhudumia yeye kwa sababu huyu ni mzungu. Wengine subiri, si mnajua jamani mwenzetu ni mzungu, ngoja tuanze na huyu. Rangi. Ubaguzi wa kijinsia. Wako watu wanabagua kwa kijinsia, wanashauri kwa kijinsia. Mimi wanaume siwaamini kabisa, yani wanaume wote ni ovyo. Akija mtu wa kiume, kwendeni huko, wanaume wote ni the same. Au wanawake wote hamna kitu, wote dhaifu, mimi sitaki kushauri watu kama hao. Kijinsia.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.